Mchwa bana ni mdudu mdogo ambao wapo jamii nyingi.
Mm.
Zipo jamii zaidi ya 12,000 dunia nzima. Kwa hiyo wapo aina nyingi nyingi sana wa mchwa ambao wanapatikana katika kundi la kitaalamu tunaita Isoptera, ambayo ndio familia yao. Sasa kwenye hiyo familia ndio wapo hizo jamii 12,000.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa wenyewe wanakaa kwenye mazingira kama wadudu wengine.
Mm.
Wana faida kwenye mazingira pia, japokuwa wana hasara kwa binadamu na miundombinu, na hasa miundombinu ya nyumbani na chakula.
Mm.
Lakini wana faida zake pia kwenye mazingira wanazo. Sio kwamba wana hasara tu, wana faida zao nyingi tu ambazo wanazo kwenye mazingira, kwa sababu wenyewe kama tunavyojua wanasaidia kuozesha vitu.
Mm. Mm.
Japokuwa sasa wakiwa wanaozesha vya nyumbani ndo hasara, lakini kule msituni yale magogo yanavyodondoka kule, miti inavyodondoka, majani makavu yale, wanasaidia kuyala na kuyabadilisha kutoka kwenye ile hali ya mabaki ya mmea mpaka kuwa rutuba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni faida mojawapo ya mchwa wakiwa porini na hasa mashambani kule, ila kukiwa hakuna mazao.
Naona unawatetea sana. Sisi tunaomba turudi kwenye hasara. Ni nini ambacho kinasababisha hasa mchwa kuingia ndani ya nyumba?
Sawa. Ngoja niweke kitu sawa. Sio kwamba nawatetea, siwatetei, lakini sisi kama jamii tuna tabia ya kuwa wale wadudu ambao waga tunawaogopa au wanaharibu vitu vyetu, waga tuna tabia kidogo ya kuwachukia sana na kuwajengea picha mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hakuna mdudu ambaye hana faida. Kila mdudu ana faida yake, ndio hivyo. Lakini wanaingia ndani, umeuliza kwamba
Kwa nini wanaingia ndani wakati sisi tunajua mchwa anatakiwa kukaa mbali, labda kwenye vichuguu na vitu kama hivyo?
aha. Sasa kinachofanya wanaingia ndani ni katika shughuli zao za kujitafutia chakula. Maana waga wanajenga makazi yao pembeni na nyumba, lakini saa ndani wanaingia katika hali ya kutafuta chakula, kwa sababu wenyewe wanakula vyakula vyenye asili ya sukari, vyenye asili ya utamu utamu na mabaki ya mimea. Unaona? Kwa hiyo ina maana nyumbani pale katika kuzunguka kwao wanasikia kama kuna harufu ya chakula, maana wanahisi hata harufu pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zile harufu za chakula majumbani, mabaki ya chakula, wakati mwingine unakuta ni ukame sana, lakini nyumbani kuna dondoka maji pia, unyevu, wanakuja kwa ajili ya unyevu pia. Kwa hiyo kinachowavutia sana ni mabaki ya chakula, kwa sababu nyumbani pale unakuta labda umeanika mahindi, hata ukizoa yale mahindi, ina maana kuna ule uchafu wa mahindi unaobaki, kwao kile ni chakula.
Mm.
Mazao ya aina hiyo, ina maana kuna unga umedondoka, kuna sukari zimedondoka, umekula chakula, hata kama ni wali umedondoka, wao ni chakula.
Mm.
Kwa hiyo ndio kinafanya wanafata. Kwa hiyo unakuta shida kubwa ndio hiyo, changamoto kubwa.
Sasa kwa nini kama wanafata mchele, sukari na vitu kama hivyo, kwa nini wanajikita sana kwenye vitu vya mbao? Yaani kwa nini makazi yao kwenye milango, kwenye vitanda? Watu hatuna amani na vitu vyetu vya aina ya mbao ambavyo tumeviweka ndani.
Sasa wao wanakula hivyo, lakini pia wanakula, wanapendelea nani vitu ambavyo vimeumbwa kwa miti, hasa nani sehemu ngumu za miti au majani, maganda, ndio vitu wanavyovipendelea sana.
Mm.
Kwa hiyo ina maana akiingia ndani katika kutafuta chakula, akikuta kuna mbao ni chakula kwake. Mbao ni chakula.
Mm.
Kwa hiyo wanakaa pale, wanaanza kuishambulia ile mbao mpaka wanamaliza. Wanaweza wakapanda na ukuta, wakaenda wakala mpaka nani mbao za dari, wanakula tu. Ina maana wao kila kitu ambacho ni mbao ndani wanakula, ni chakula chao. Na sio tu mbao, kuna baadhi ya mimea wanakula hata ikiwa mizima, yani kwamba mmea uko vizuri, ni wa kijani.
Hapo tunaongelea shambani sasa. Mhm.
Kwa hiyo ina maana huko shambani napo ndio hivyo, wanakula hata mimea mingine ni mizima, lakini ndani wakija nyumbani sana sana ni vitu jamii ya mbao ndo wanavifata zaidi.
Mhm. Sasa kitu kingine ambacho kinatuumiza kichwa sana ni kwamba ukiangalia nje huoni sehemu yoyote walipotokea. Yaani huwezi kuona labda kuna mstari umetokea labda kwenye banda la mbuzi labda tuseme mpaka wakaingia ndani. Yaani unachoshangaa ni kwamba wameanzia hapa kuendelea juu.
Yaani kwa nini hatuoni chanzo chao? Yaani inakuwaje mpaka wanatokezea chini wakati hatuoni chanzo chao maeneo ya karibu na nyumba? Yaani hata nje ya pale, mfano wamekaa namuona yuko hapa, nikitoka nje kuangalia kwa hapa sioni njia yao.
Mm. Ndio. Sasa wao wana tabia ya kusafiri kutoka mbali pia. Ina maana unakuta kwenye mazingira pale kama unapokaa, ina maana utakuta kuna sehemu ambapo ni mbali, ina maana ambapo kuna jumba lao lile kubwa, yaani kile kichuguu tunaita vichuguu. Kwa hiyo unakuta wako kwenye vichuguu kule, wanatoka kwa ajili ya utafutaji, kwa sababu wenyewe muundo wao upo kama wa nyuki, ile unasikia kuna malkia, kuna maaskari, kuna wafanyakazi, na wenyewe ndio muundo wanaoutumia.
Ah. Mm.
Kwa hiyo ina maana katika kutafutia sasa chakula wale watoto pamoja na malkia, ina maana wanasafiri mwendo mrefu. Kwa hiyo unakuta wamesafiri kutoka sehemu ya mbali kidogo na makazi ambayo wewe huioni vizuri, ndio kunakuwa kuna kichuguu chao kule kikubwa wanapokaa kule.
Mm.
Kwa hiyo huko wanakuja katika hali ya utafutaji. Kwa hiyo unavyoona mbao zako zinaisha pale, haimaanishi kwamba ndo wanakula wanazaliana pale pale kwako, hapana. Wale wamekuja, ina maana zile mbao wanachukua ni chakula wanapeleka kwenye nyumba yao wanayoishi.
Mm.
Ndio maana sio rahisi kuwaona kwenye mazingira.
Kwa hiyo ina maana wanatokea chini ya ardhi.
Wanatokea, wanasafiri chini kwa chini, chini ya ardhi.
Eh,
Kwa hiyo wanakuwa wana njia yao kule chini ambayo wewe huku nje huioni.
Jibabu kubwa kweli.
eh.
Kwa
Mfano wanaweza wakawa na umbali kutoka labda kutokea majengo mpaka hapa tulipo.
wanaweza.
Eh, eh.
Wanaweza.
Sasa wakiwa wanatembea umbali mrefu hivyo watajuaje kwamba hii ni sehemu tulifika sasa ni nyumba ya mtu ili tutoboe tutokee juu tuende tukafanye tulikuwa tumeenda kukifanya?
Kama nilivyosema wapo kama nyuki, na maana wanakuwaga na wenyewe wana kitu kama utafiti. Unajua wao wanavyoishi, wanaishi kwa ujamaa. Kwa hiyo ina maana kuna unaona wako pale, ila sio kwamba ndo wao wa kwanza uliowaona eti ndo wageni wako wa kwanza.
Mm.
Ina maana kuna wageni walikuja wakarudi, walikuja wakarudi, wakaona kwamba hapa panafaa kwa ajili ya kujikusanyia kujitengenezea chakula hapa.
Mm-mm.
Kwa hiyo wanakuwa wengi kiasi hicho. Wanakuwa sawa, wanakuwa wanaongezeka kadri wanavyokuja, taarifa zinavyorudi kule kwao wanazidi kuongezeka, kwa sababu wanavyotoka kwenye nyumba yao wanatoka katika hali ya kutawanyika.
Mm. Mm-hmm.
Wanatawanyika kwenda kwenye kutafuta maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ina maana wakijua huku ndo kuna chakula, inakuwa wana namna yao ambayo wenyewe wanajua wanavyopeana taarifa kwamba huku ndo kuna chakula kingi, kwa hiyo wanashambulia zaidi. Kwa hiyo usipowadhibiti au kuwakera, ina maana wanaendelea kuharibu hapo.
Sehemu hiyo.
Kwa hiyo kama ni mbao zako sasa watakula, yani mpaka watatengeneza hata nyumba yao nyingine pale, kichuguu kingine.
Aha. Kwa hiyo ina maana wasipodhibitiwa wanaweza wakatengeneza kichuguu kingine kikubwa zaidi ya kile walichotoka.
Kabisa kabisa. Yaani kwa mfano kama ni jengo limetelekezwa, ina maana mpaka hizo mbao ziisha hapo, utakuta wamehamia hapo sasa, wameona panafaa kabisa kwa ajili ya makazi. Kwa hiyo ndio maana unakuta watengenezi sana kwa sababu ya zile kero kero, mara umewafagia, umewatoa hivyo.
Mhm.
Lakini sasa kwa sababu unakuta hujajua namna ya kuwadhibiti, unawafagia wao, lakini mazingira yako yanaendelea kuwa na katika hali ya kuwavutia.
Mhm. Mm. Mhm. Sasa kabla hatujajua jinsi ya kuwadhibiti,
Ndio.
hichi kitu kilikuwepo toka zamani, mchwa kuingia ndani, au kuna madawa ambayo sisi binadamu tumeyatumia kwao imekuwa sababu kubwa ya wao kutusumbua sasa katika majumba yetu?
Sasa wao kushambulia nyumba au makazi, ina maana ni asili yao toka zamani.
Mm.
Ni asili yao toka zamani, wanashambulia nyumba, wanashambulia makazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa kwa wakazi wa maeneo kama Moshi au maeneo niseme ambayo wanalima kahawa toka zamani, sumu zilizokuwa zinatumika kwenye kahawa zilikuwa ni kali sana.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo zile sumu zilikuwa zinadhibiti wadudu wengi tofauti hata wale ambao wamewatarget kule kwenye kahawa.
Mm. Hawahusiki.
Kwa hiyo unakuta wamepulizia sumu kwenye kahawa kwa ajili ya wadudu labda wanaorukaruka kule kwenye kahawa, wanaokula kahawa, lakini mwisho wa siku sasa unakuta wameua mazingira yanakuwa ni mabaya kwa wadudu wengine kama mchwa na siafu. Kwa hiyo sio tu mchwa, ukiwauliza wakazi wa hapa Moshi utasikia hata siafu sasa hivi wanasumbua sana kuliko zamani.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu sasa hivi tupo kwenye programu za kilimo hai. Kwa hiyo tunapunguza matumizi ya madawa mashambani kwa ajili ya madhara yake, kwa sababu ya yale madhara yake. Kwa hiyo sasa hivi madawa mengi yanapunguzwa na mengine yale yaliyokuwa makali sana yanayobaki kwenye mazingira kwa muda mrefu yamepigwa marufuku. Kwa hiyo sasa kutokana na hizo juhudi za kupunguza sumu kwenye mazingira, ina maana zinasababisha wadudu sasa wale waliokuwa wanapotea wanakuwa wanazaliana kwa wingi zaidi.
Mm.
Na sasa asili ya wadudu, changamoto ya wadudu ni moja kwamba wakiwa kama walikuwa wamepunguzwa sana, wanavyokuja wanakuja kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba sasa hivi wanaonekana kama ni wageni, lakini kwamba hao wadudu wapo na toka zamani wapo, wanakuwa wanaishi katika mazingira. Kwa hiyo na sisi kadri tunavyozidi kujenga, mara nyingi sisi ndo tunawafuata. Kwa unakuta sehemu ilikuwa msitu, sisi tumeenda tumejenga, tuna kadri tunavyopanua makazi tunawafuata kule. Kwa hiyo wanaendelea kuwepo. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Nina swali la kizushi kidogo hapo uliposema kwamba unakuta sisi ndo tunawafata, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hebu niambie adhabu ya mtu ambaye ataenda pasipokuwa na elimu ambayo ni thabiti kulinda kukabiliana na wadudu, akakuta mahali kuna kichuguu, si ndio?
Ndiyo.
Akaking'oa na akajiaminisha kabisa kwamba nimeking'oa, akajenga nyumba hapo. Baada ya muda kidogo huyo anaishije?
Sasa huyo ina maana baada ya muda au nani, kama aling'oa tu, kama kung'oa hakutumia njia zingine za kuwafanya waondoke wahame pale, maana kichuguu unaweza ukakiondoa na ukajenga na nyumba yako ikawa tu vizuri, hamna shida kama umefuata utaratibu wa kuwadhibiti.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kama ukufuata utaratibu, ina maana ndo baadaye unakuta sasa wanaanza kutoboa ile sakafu yako, wanaanza kuforce, kwa sababu wale wenyewe, ina maana hata kama umejenga kwa mawe, umeweka zege, lakini mwisho wa siku utashangaa unawaona tu ndani mule, unashangaa umeingilia wapi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni viumbe ambao wana juhudi, wanafanya kazi kwa juhudi, kwa hiyo wanatoboa wanaingia.
Yaani anavyomsifia mchwa kama anamwongelea binadamu.